Idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali hiyo kufikia jana jioni ilikuwa imefika watu 33, huku wengine wengi tu wakiendelea kupokea matibabu hospitalini baada ya basi la Modern Coast lililokuwa likitoka Tharaka kuelekea Mombasa na lilikuwa na abiria wengi. Hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Francis Mtalaki kutoka Mombasa, maanake naarifiwa anajumuika na baadhi ya jamii ama familia za wale waliokuweko kwenye basi hilo, aweze kutupasha mengi zaidi kutoka Mombasa. Francis Mtalaki, tuarifu iwapo unajumuika pamoja na familia ama namna gani?
Naam, asante sana Nimrod. Ni kwamba tumekuwa tukikita kambi kuanzia majira ya asubuhi katika afisi za kampuni ya mabasi ya Modern Coast, ambapo ni basi ambayo iliweza kuhusika na ajali hapo jana katika kaunti ya Meru na hapo katika kaunti ya Mombasa, ambapo basi hili lilitarajiwa mida ya asubuhi itakuwa limeweza kuwasili, lakini familia, baadhi ya wale ambao wamewapoteza wapendwa wao ikiwemo dereva ndio tuko nao hapa wakijaribu kupata baadhi ya maswali na wamiliki wa kampuni hii. Niweze kumhusisha mmoja wao. Songa hapa karibu mzee, alafu tueleze labda majina yako, alafu taarifa hizi mlizipata mkiwa wapi na ilikuwa na mnafahamu nini kufikia sasa?
Sisi tulipata hizi habari jana usiku mwendo wa saa 2 kupitia kwa mtandao wa Facebook. Hiyo tuliona kwamba kuna ajali imetokea pande ya Meru. Sasa badala ya kuona hiyo accident, tukakumbuka ndugu yetu alikuwa ameelekea pande ya Meru na alikuwa akiendesha hiyo basi ya Modern Coast. Hiyo kutoka hapo tukaanza kushughulika, tukaja kuanza kujaribu kumtafuta, kumpigia simu, akawa simu zake haziingii. Sasa ndio tukajaribu kuanza kupigiana simu kifamilia, tukiulizana kama kuna mtu amepata kuongea na yeye, lakini hakuna mtu aliweza kupata kuongea na yeye, wakasema hapatikani kwa simu. Ndio tuliondoka tukaenda usiku kwa hiyo kampuni, tukakuta mabasi ishaondoka ya saa 4 mwisho na wamefunga. Hivi leo tumerauka hapa kwa ofisi yao, kwa workshop yao, mahali magari zinakuja, tukapata habari kwamba ndugu yetu ndio aliweza kufariki katika hiyo ajali wakiwa pamoja na Tani Boy. Walifariki hapo hapo na wakapelekwa kwa moshari pande hiyo ya Meru. Sasa sisi tulikuwa tumekuja hapa kujaribu kupata tujue vile tunaweza kupata usaidizi, lakini tumeambiwa mpaka kwanza tuende tushughulike tujue mwili iko wapi, ndio baadaye tuweze kurudi kwa ofisi waweze kutuelezea utaratibu ule watafuata.
Labda kama dereva alikuwa na uzoefu wa miaka mingapi na tajriba yake katika kazi yake ambayo alikuwa anaifanya kama dereva?
Ndugu yangu amekuwa dereva kwa muda mrefu wa miaka 34 tangu aanze kuendesha magari. Amekuwa akiendesha magari ya skuli tangu alikuwa dereva wa basi ya skuli tangu mwaka wa 2018 ndio aliresign kazi huko na akaajiriwa na kampuni ya Modern Coast. Amekuwa akifanya kazi huko akiwa senior driver, na alikuwa mtu mzuri, mtu mwenye kufurahi, hakuwa na shida yoyote. Ameweza kuacha bibi yake na watoto wawili.
Labda wanasema labda huenda ni breki zilikuwa zimefeli,
Kulingana na ile habari tumepata, alikuwa amecomplain kwa muda kwamba hiyo gari yake iko na shida ya brake. Kila akitoka safari inakuja inatengenezwa, anarudi. Kila akikuja safari lazima gari iende garage. Amecomplain kwa muda wa wiki 2 kwamba gari yake ilikuwa na shida ya brakes. Lakini ni kama kampuni haikuchukulia hiyo kitu maanani. Maanake gari ilikuwa inakuja inafanywa service na hawasimami. Akifika asubuhi, jioni wanapiga return, wanarudi. Nafikiri gari haikuweza kushughulikiwa vizuri, na ndio kusudi jana ikaweza kupoteza brake na kuteremka mpaka kwa mto.
na pia labda hali yake alikuwa amelipa mishahara ama vipi?
Hawajalipwa mshahara kwa muda wa miaka 2. Tangu wakati wa corona, hata wakati huu tangu warudi kutoka mwezi wa pili, ameniambia walikuwa wanapewa allowance peke yake, hawajapewa salaries.
Asante. Mami, tueleze labda wewe una yapi kuhusiana na ajali iliyotokea, majina yako, alafu wewe ni nani kwa mpendwa aliyofariki?
Kwa majina naitwa Beatrice Wakothia. Mimi ndio bibi ya dereva yule alipata kutuacha jana. Bwanangu amefanya kazi ya basi muda mrefu sana. Alikuwa dereva wa shule inaitwa Moi Kazonzo. Akatoka huko ndiye akaja akaajiriwa na Modern Coast 2018. Kutoka 2018 ako kwa Modern mpaka ni corona ikaingia, wakasimamishwa kazi, wakakaa alafu wakarudishwa kazi.
Sasa vile walirudishwa kazi kutoka hiyo mwezi wa pili, vile alirudi kazi mwezi wa pili mpaka saa hii hajawahi pokea mshahara. Ukimuuliza kama analipwa anasema tu anapatiwa tu allowance 1000 basi.
Na labda wewe ulipata taarifa hivi kivipi?
Hii taarifa yake, nilisafiri kutoka huku siku ya Thursday nikaenda upande wa Embu. Kuna mtoto wangu anasomea Embu, St. Teresa Kithimo. Kulikuwa na mkutano wa wanafunzi siku ya Ijumaa. Nikaenda mkutano nikashinda huko, tukatoka jioni. Ule mtoto akasema anataka kuongea na babake, nimpigie simu. Nikapigia babake simu hiyo siku ya Ijumaa jioni, akaongea na ule mtoto akamalizana. Sasa kutoka hapo mimi nikirudi ya nyumbani ndio nisafiri siku ya Saturday. Babake.